Huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Sikiliza, pasipo mimi, huyo ni Yesu, nyinyi, yani mimi na wewe, hatuwezi kufanya jambo lolote.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Ndiyo.
Fungu la 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Ndiyo. Nyinyi mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na nyinyi mtatendewa, wana Kinyerezi.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukishakaa ndani ya Yesu, siri ya pili ya maombi yaliyofunguliwa ni kuomba ukiwa ndani ya Yesu. Nje na ndani ya Yesu hakuna ombi linalojibiwa. Na ndio maana wengi tumekuwa tukiomba sana maombi yasiyojibiwa. Jana nilikwambia, hebu soma tena ili fungu utalirudia. Waraka wa pili wa Korintho wa pili sura ya kwanza fungu la 20. Unajua mwaka huu ni maombi ya kufunguliwa. Mungu anatamani tufunguliwe, wana Kinyerezi. Si maombi ya kawaida. Tunatamani Mungu atufungue. Hebu soma Wakorintho wa pili sura ya kwanza fungu la 20.
Wakorintho
Neno la Mungu linasema nini?
labda itakuwa Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa pili sura ya kwanza fungu la 20.
Neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio,
Ndiyo. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio.
tena kwa hiyo katika yeye ni amini.
Tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Ahadi za Mungu zote ni ndio. Moja ya ahadi ya Mungu ni hiyo.
Mungu apate kutukuzwa.
Rudi tusome Yohana 15 fungu la 7. Ahadi ya Mungu inasemaje? Inasema hivi, Yohana 15 fungu la 7. Soma msomaji wangu.
Neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu
Nyinyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote nalo nanyi mtatendewa. Omba lolote. Tunatamani mwaka huu maombi yetu Mungu atufungue. Na ndio maana tunajifunza siri ya kuomba maombi yanayojibiwa, ili siri zetu na maombi yetu yafunguliwe, Mungu atufungue. Kumbe kanuni ya pili au siri ya pili ni kuomba tukiwa ndani ya Yesu. Halo. Sasa mnisikilize, kwa haya mafungu yanamaanisha nini? Hasa fungu la 4 na la 5. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo wala nyinyi hamwezi kuzaa msipokaa ndani yangu. Maana yake hasa ni nini? Maana ya neno hili kukaa ndani ya Yesu kuna maanisha nini? Moja, kukaa ndani ya Yesu kuna maanisha uhusiano wa karibu na wa kudumu naye. Tukisema tunakaa ndani ya Yesu, tunamaanisha kuwa na mahusiano na Yesu ya kudumu. Mahusiano yetu na Yesu yanajengwa katika nini? Yanajengwa katika kusoma neno la Mungu na maombi ya dhati kwa Kristo. Hapo tunatengeneza, tunakuwa tumebaki kuwa ndani ya Yesu. Lakini jambo la pili, kukaa ndani ya Yesu kunamaanisha nini? Ni kuishi kulingana na mafundisho yake. Kile ambacho Biblia inakisema kwenye maisha yetu, kile ambacho tunafundishwa kwacho, tunapaswa kukiishi.
Kukaa ndani ya Yesu kuna maanisha nini? Jambo la tatu, kuishi kulingana na mafundisho. Jambo la pili, la tatu, kuishi kulingana na mafundisho yake. Hilo nilisema la pili, lakini la tatu, kumwamini kila siku, si kwa maneno tu. Kumwamini kile Yesu anachokisema. Leo hii dunia ina doubt juu ya maandiko matakatifu. Watu wanatudanganya danganya, tunafika sehemu fulani tunakuwa na mashaka na yale yaliyoandikwa. Lakini nataka nikwambie, kuishi ndani ya Yesu ni kuamini kila alichosema. Lakini jambo la nne, kukaa ndani ya Yesu maana yake nini? Ni kutegemea uwezo wake, si nguvu zako mwenyewe. Kukaa ndani ya Yesu unaacha kujitegemea wewe, bali unategemea nguvu ya Kristo peke yake iongoze maisha yako. Hapo sasa utajihisi sio wewe peke yako, sasa utajihisi uko ndani ya Kristo. Kama tawi lisivyopata uhai, maji na chakula kutoka kwenye mzabibu, ndivyo Mkristo anavyopata. Kama tawi linavyopata maji, uhai na chakula kutoka kwa mzabibu, ndivyo Mkristo anavyopata. Yaani nataka nikwambie, ukifanya mahusiano mazuri na Yesu, anasema kama vile mzabibu unavyo, tawi haliwezi kupata chakula, ni mpaka linatoa kwenye shina. Shina ndiye Kristo. Sasa ili wewe uweze kupata chakula, uweze kupata uhai, uweze kupata maji, ni lazima uwe umeunganishwa na Yesu. Kama vile mzabibu hauwezi kupata maji, chakula na uhai isipokuwa umefungamanishwa na shina, hali kadhalika sisi hatuwezi kuwa chochote, hatuwezi kufanya chochote tusipokuwa tumeungamanishwa na Kristo. Wapendwa, nguvu ya kuishi maisha ya haki inatokana na Yesu Kristo peke yake. Hauwezi kuishi maisha ya haki kama Yesu Kristo hatakuwa ndani yako. Uwezo wa kushinda dhambi hauwezi kuwa nao ni mpaka umeamua kukaa na kutulia ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake ni nini? Ni kupokea uwezo wa kushinda dhambi. Sasa leo Wakristo wenzangu tunaoabudu hapa Kinyerezi, leo kila mtu anakwambia, oh, mchungaji, kila mtu ana kaudhaifu kake bwana. Hapo ni mchungaji anataka kufuta mtu kwenye ushirika, labda aliyezini au mwenye tabia mbaya, unashangaa kelele zinaanza, oh mchungaji, hey, kila mtu ana kaudhaifu kake bwana. Unabebaje udhaifu badala ya kumwachia Yesu aubebe? Maana yake umekubali kuishi nje ya nani? Nje ya Yesu. Halo. Ukiishi ndani ya Yesu, uwezo wa kushinda dhambi Yesu anakupatia. Na ndiyo maana halisi ya kukaa ndani ya Yesu. Uwezo wa kushinda dhambi unapatikana katika Kristo Yesu. Wewe ulivyo hauna uwezo wa kushinda dhambi, lakini mkabidhi Yesu, alafu uache kumbebea Yesu anayopaswa kuyabeba. Kuna watu mmemiliki dhambi hapa, nakwambia yaka ni kaudhaifu kake, eti shemazi anapiga pombe. Nakwambia kwani wewe mchungaji hauna kaudhaifu? Yaani siku hizi mmeenda mbali mpaka mnauliza maswali magumu namna hiyo. Kwa nini unajisifia udhaifu? Kwa nini unajisifia dhambi fulani na unataka kucollaborate kwenye dhambi? Nadhani nikwambie, tutapiga mark time sana. Mambo yetu hayatafunguliwa ikiwa hatutakaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake ni kumuomba Yesu akusaidie uwezo wa kushinda dhambi. Ni kumuomba Yesu akusaidie uwezo wa kuishi maisha ya haki.
Uwe mwenye haki. Popote kazini ulipo, tenda haki. Shuleni tenda haki. Nyumbani kwako kwa watoto wako tenda haki. Hauwezi kuwa mwenye haki, unaweza kuwa mbaguzi na mchoyo na mwenye kuigawa familia kama hautakaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake ni hiyo, ni kuhakikisha Yesu anakupa uwezo wa kushinda dhambi. Lakini kukaa ndani ya Yesu maana yake ni kuwa na tabia njema, upendo, subira, unyenyekevu, pamoja na matokeo mazuri ya kiroho, yani tunda la Roho linalotajwa katika Wagalatia 5, 22 na 23. Hebu tusome. Kukaa ndani ya Yesu maana yake unapokea tunda la Roho Mtakatifu linakuwa ndani yako. Maana yake nini? Maana yake Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Yesu anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, maana yake nyinyi mnapokubali kujinyenyekeza, mnapokubali kupata msaada wa Yesu, Yesu anatupatia nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ile Roho Mtakatifu anatuzalia matunda ya Roho. Sasa tunakuwa na matunda ya imani yanakuwa ndani yetu yakiandamana na tunda la Roho. Hebu soma msomaji wangu Wagalatia 5:22 na 23.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Sikiliza, lakini tunda la Roho ni upendo,
furaha, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hayana sheria. Kwa nini? Uko ndani ya Yesu. Haleluya. Kaeni ndani ya Yesu, ana Kinyerezi. Nguvu ya kukaa ndani ya Yesu. Sasa sikiliza. Yesu anasisitiza jambo moja kuu. Bila uhusiano wa karibu naye hakuna uzima wa kiroho wala matunda ya kweli. Nami ndani yenu inamaanisha nini? Yesu anaishi ndani ya waumini kupitia kwa Roho Mtakatifu. Anatuongoza, anatufundisha na kututia nguvu kutoka ndani. Mkristo si dini. Ukristo si dini ya sheria tu, bali uhusiano hai. Jitihada zako peke yako hazitoshi. Maisha ya kumpendeza Mungu yanatoka kwenye kukaa ndani ya Kristo. Sasa sikiliza. Siri hii ya kukaa ndani ya Kristo, maana yake unapokubali kuishi kulingana na maelekezo ya Yesu Kristo, unapokubali kuishi kulingana na neno la Mungu, sasa sikiliza, nenda ukaombe lolote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, ombeni lolote. Sasa sikiliza, sikiliza. Unajua ukiwa ndani ya Yesu hauwezi kuomba kinyume na Yesu anachokuongoza. Ndio maana yake hiyo halisi. Ukikaa ndani ya Yesu hauwezi kuomba kinyume, kwa sababu si una mahusiano naye. Hauwezi kulopoka ukaomba kile ambacho si cha Yesu. Maombi yetu mengi tunadhani hayajibiwi ni kwamba tunaomba mambo ambayo si hatuna muunganiko na Yesu kwenye hilo ombi. Ndio maana watu wanakuambia Yesu, Mungu anasema subiri, kuna mwingine anasema hapana, kuna mwingine anasema ndio. Fungu tumelisoma hapo linasema maana ahadi zake zote zilizopo katika yeye ni nini? Ndiyo, katika hizo ni nini? Tena katika hizo nifanya nini? Niamini. Mungu hana jibu la hapana wala hana jibu la subiri. Mungu ana jibu la ndio. Ukifanyaje?
Ukiomba ukiwa ndani ya Yesu. Siri ya pili ya maombi ya kufunguliwa ni kuomba ukiwa ndani ya Yesu. Wapendwa, nataka niwaambie tutaushangaza ulimwengu kutokea Kinyerezi ikiwa tutaamua kuwa ndani ya Kristo. Jana tulisema nguvu ya msamaha. Ikiwa mtaamua kusamehe, alafu mtakapoamua kukaa ndani ya Yesu Kristo, manake kuishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kusikiliza sauti yake, njooni tuombe muone. Kila tutakaloomba Mungu atatufungulia. Na wahakikishia wana Kinyerezi, mwaka huu maombi haya ni maombi ya kufunguliwa. Nenda ukajiweke sawasawa na familia yako. Katika siku hizi 10 za kufunga na kuomba, niliwaambia jana tunafunga kuangalia mitandao ya kijamii, sijui Facebook, TikTok, Twitter, nani nani, zote zinazovuta uwepo mbali na Kristo. Achana navyo. Ielekeze familia yako kuomba, omba nao, uwabariki. Omba peke yako, ukiwa peke yako usiwe idle. An idle mind is a devil's workshop. Hakikisha unasikiliza neno la Mungu, unasikiliza nyimbo, unaendeleza maombi. Ukiwa kwenye shughuli zako unafanya, kama zile shughuli hazihusishi kuongea, basi endelea kutafakari, endelea kuimba nyimbo za Mungu. Endelea kudumu katika uwepo wa Kristo na mahusiano naye. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu atakuambia nini cha kuomba. Nataka niwaambie hata wengine kuna maombi mmeyaomba kwa hisia. Kadri tunavyoenda tunapoendelea kuzifunua siri za Mungu, hebu endelea kumwambia Mungu akusaidie kutaja hitaji ambalo Roho Mtakatifu anakushuhudia ndiyo hitaji lako. Uone kama hilo ombi halitafunguliwa. Ni maombi ya kufunguliwa. Mungu hataki safari hii utoke tena ukiwa na moyo ambao haujafunguliwa. Kila muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, kwenye maombi ya siku 10 hizi mwaka huu, imekusudiwa ya kwamba ufunguliwe kwenye jambo lako. Jamani, Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Mungu anafungua. Mungu anafungua. Mungu anafungua na Mungu anajibu maombi. Mwaminini Yesu, bakini mkiwa ndani ya Yesu. Tatizo letu Waadventista leo, tunamchanganya mno Mungu. Tunapoambiwa tubaki ndani ya Yesu, hatubaki. Tunalukaluka. Kwa Yesu kidogo, kwa shetani kidogo, kwa Yesu kidogo. Kwa hiyo saa inakuja kwenye maombi, unakuja kuomba ukiwa huko nje. Hasa maombi yako hayatajibiwa. Be serious. Kuwa makini. Endelea kuwa makini kabisa kwenye maombi haya. Nataka niwaambie, maombi haya ya kufunga na kuomba mwaka huu yamekusudia kubadilisha maisha yako. Ombi lako la dhati ambalo umekuwa ukimlilia Mungu, changamoto ambayo umekuwa ukiipitia, kwa hakika na kutangazia, Mungu ataifungua kwenye maombi haya. Kuwa makini. Omba ukiwa ndani ya Yesu. Siri ya pili ya maombi ya kufunguliwa ni kuomba ukiwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Nakwambia wengi tunaomba tukiwa nje. Tunaomba tukiwa nje ya Yesu. Utasema sasa pastor, mbona nimebatizwa? Kubatizwa si sababu ya wewe kusema uko ndani ya Yesu. Kuwa ndani ya Yesu ni kudumisha uhusiano wako na Yesu kwa njia ya utakaso. Kesho nitaifundisha hapa. Wapendwa, nataka niwatie moyo. Jambo la pili, ili maombi yetu yajibiwe, tuombe tukiwa ndani ya Yesu. Hakuna ombi linaloambiwa subiri, hakuna ombi linaloambiwa hapana la mtu aliyeomba akiwa ndani ya Yesu. Vinginevyo Yesu ni muongo. Kwa nini ni muongo? Rudia kusoma hilo fungu la 7. Anasema hivi, mkiwa ndani yangu Sio ni, hebu soma hilo fungu muone. Hasa na Mungu akiwa muongo maana yake ni nini? Maana yake tunajidanganya jambo ambalo sio kweli.
Yohana 15.
Formula ya maombi tunakosea, tunaomba wengi tukiwa nje, hatuna uhusiano wa karibu na Kristo, lakini tunaomba, na ndio maana inaitwa tunapayuka payuka. Ndio Yesu alisema wengi tunapayuka payuka, hatuombi. Kwa nini? Tunamjua Yesu lakini hatumfahamu na hatuna tunamfahamu lakini hatumjui, maana hatuna mahusiano yake ya karibu. Hebu soma hilo fungu linasemaje?
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Nyinyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote, lote, ombeni mtakalo lote nanyi mtafanyaje?
Mtatendewa.
Hatujapewa restriction ya kuomba, ila tumepewa kanuni ya kuomba. Kuomba tutaomba lolote na atatenda. Amesema mkikaa ndani yangu, mkiniomba lolote mimi nitafanya. Jamani wana Kinyerezi, na wewe unayenitazama, Mungu yuko tayari kufanya lolote unaloomba, lakini tu kanuni yake uifuate. Kaa ndani ya Yesu, alafu omba lolote utakalo. Mbingu zinaenda kufungua baraka kwa ajili yako ikiwa utatulia vizuri miguuni pa Yesu, ikiwa utaomba kwa jitihada, ukidumu kuwa miguuni kwa Mungu. Mbingu katika maombi ya siku 10 mwaka 2026 hapa Kinyerezi kutakuwa na shuhuda nyingi za watoto wa Mungu watakaofunguliwa mambo yao. Unajua tunafanya mchezo na Mungu. Ukiwa ndani ya Yesu ukajiweka vizuri, Mungu ukamuomba anajibu. Wako watu watapona magonjwa yasiyotibika kama kansa, ukimwi na kadhalika, ikiwa wataamua kukaa na kutulia ndani ya Yesu na ukamuomba ukamwambia Mungu, naomba nifungue kwenye ugonjwa huu, mtafunguliwa kwa jina la Yesu. Kuna watu hawajapata kazi kwa muda mrefu, maana kila siku umekuwa ukiomba ukiwa nje ya Yesu. Nadhani nikwambie, kaa ndani ya Yesu kwa mujibu wa maandiko tulivyosema, dumu katika mahusiano naye, utashangaa kumbe kazi ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yako. Baada ya maombi haya utapokea kazi. Na katika maombi haya kuanzia Jumamosi tutakuwa tukiombea makundi maalum. Tutaanza na wanafunzi wote wanaosoma kuanzia shule ya msingi, sekondari, vyuo, wote tutawaombea. Kuanzia Jumamosi kwenye ibada kuu tutakuwa na maombi ya makundi maalum. Tunatamani Mungu atufungue kwenye maombi ya siku 10 za maombi. Tutawaombea wafanyabiashara, tutataja siku yao, tutaomba kwa ajili ya wanawake, tutaomba kwa ajili ya vijana, tutaomba kwa ajili ya wazee, wafanyakazi, tutawaombea kwenye maombi haya. Kwa nini? Tunatamani Mungu afungue maombi ya kufunguliwa, maana kuna biashara zimefungwa tu. Unashangaa, unafanya biashara yako, kila kitu kiko sawasawa, vibali vyote unavyo, hata fedha unayo, lakini Mungu hajafungua bado. Hata namna ya kuendesha hiyo biashara unafahamu, lakini bado hujapata wateja, bado haujafunguliwa. Tutawaombea wafanyabiashara kwenye maombi haya, Mungu awafungue. Tutaomba kwa ajili ya kina mama ambao hawajapata watoto, Mungu afungue matumbo yao wapate watoto. Ikawe ushuhuda mwakani kwenye maombi kama haya, watu washuhudie waseme, baada ya maombi haya Mungu alifungua tumbo langu. Maana ni maombi ya kufunguliwa. Na nani niwaambie, jiwekeni sawasawa, jitakaseni wana Kinyerezi, acheni mchezo, njooni tumuombe Mungu muone. Mungu anafungua, Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu. Tusimchezee, amekusudia kubadilisha maisha yetu wana Kinyerezi. Acha kucheza na maombi haya, njoo tuombe. Hivi tunavyoomba hivi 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 kwa kawaida, mnaweza mkaona ni kawaida sana, lakini Mungu amekusudia kutufungua. Bwana awabariki sana jioni ya leo. Kwa tafakari hii, tembea ukiendelea kutafakari. Je, uko ndani ya Yesu au uko nje? Wimbo namba 41, tusimame. Waimbishaji njooni muimbe, tuimbe vizuri, maana tunaenda kujiweka wakfu sasa mikononi mwa Mungu. Wimbo namba 41.
Roho Mtakatifu. Tuimbe.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani, na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Baba mwema na Mungu wetu mkuu, tunakushukuru na tunalihimidi jina lako jioni ya leo. Tupatie nguvu, uwezo wa kubaki na kukaa ndani yako Yesu Kristo, ili maombi uliokusudia kutufungua mwaka huu, kila mmoja wetu ukatufungulie na kutujibu sawasawa na mapenzi yako. Kwa hakika Mungu, tunatambua ya kwamba tunapodumu kuwa ndani yako Yesu Kristo, umetuambia tuombe lolote tutakalo, nawe utatutendea. Kila mmoja wetu mahali hapa analo ombi lake analozungumza nawe Yesu. Tafadhali Baba, sawa sawa na ahadi yako hii tunaidai leo, maana tumetambua siri ni kukaa ndani yako. Tusaidie Yesu, tusitoke nje na mapenzi yako, ili maombi yetu tunayoomba, kutaka kwetu, Kukafungamane na kutaka kwako, ili Kristo yale uliyokusudia kututendea ukatutendee sawa sawa na mapenzi yako. Usiruhusu maombi haya yakapita bila kuwa umetutendea, maana ahadi yako ni kwamba tuombe lolote nawe utatutendea tunapodumu kuwa ndani yako. Neema yako inatosha Yesu. Tunapofika mwisho sasa, enenda pamoja nasi, tuandae tena kwa ajili ya siku ya kesho, kwa ajili ya utukufu wako na nguvu zako kwenye maombi haya. Onekana mwenyewe Kristo, kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na somo hili?